DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo. Mimi ni Amina Abubakar. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani aikaripia China kwa kuiunga mkono Urusi katika vita vyake na Ukraine. Saudi Arabia kuwa mwenyeji wa mkutano wa wanadiplomasia wa Ulaya na nchi za Kiarabu kujadili vita vya Gaza. Na Iran na China za kubaliana kuwa na ushirikiano wa karibu zaidi wa kijeshi. Habari kamili. Beijing. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken ameelezea wasiwasi wake kuhusu China kuiunga mkono Urusi kijeshi, ambayo ni moja ya masuala mengi yanayotia doa mahusiano ya mataifa hayo mawili yaliyo na uchumi mkubwa duniani yaliyokuwa yanaanza kuimarika hivi karibuni. Blinken ametoa angalizo hilo alipozungumza na mwenzake wa China Wang Yi hii leo mjini Beijing.
Fueling Russia's defense industrial base not only threatens Ukrainian security, it threatens
Kwa kuiunga mkono Urusi kijeshi hakutoi kitisho kwa usalama wa Ukraine pekee, bali pia unatishia usalama wa bara zima.
Beijing cannot achieve better relations with Europe while supporting the greatest threat to European security since the end of the defense industrial base not only threatens Ukrainian security, it threatens European security.
Beijing haiwezi kuwa na mahusiano mazuri na Ulaya kwa kuiunga mkono nchi inayotoa kitisho kikubwa cha usalama barani Ulaya tangu kumalizika kwa vita baridi.
Beijing cannot achieve better relations with Europe while supporting the greatest threat to European security since the end of the Cold War.
Mgogoro wa Taiwan pamoja na masuala ya biashara pia yalijadiliwa katika mkutano wa viongozi hao wawili. Baadaye Blinken alikutana na rais wa China Xi Jinping aliyesema ni muhimu kwa mataifa hayo mawili kuwa washirika kuliko maadui. Hata hivyo, mwanadiplomasia huyu wa Marekani hakujibu swali aliloulizwa na waandishi habari iwapo Marekani itaiwekea China vikwazo kwa kuendelea kushirikiana na Urusi. Riyadh. Wanadiplomasia wakuu wa Ulaya na nchi za Kiarabu wanatarajiwa kuwasili Saudi Arabia wikendi hii kwa mkutano wa kilele wa kiuchumi na kujadili pia vita vinavyoendelea mjini Gaza. Mkutano huo wa siku mbili unatarajiwa kuanza siku ya Jumapili mjini Riyadh na utahudhuriwa na mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa Jordan, Misri na Uturuki. Mkutano kuhusu Gaza utakaofanyika siku ya Jumatatu unatarajiwa kumjumuisha waziri mpya mkuu wa Palestina Mohamed Mustafa, mwenzake wa Misri Mustafa Madbuli na Sigrid Kaag, mratibu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia misaada ya kiutu Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Stéphane Séjourné ni miongoni mwa maafisa wa Ulaya wanaosafiri kwenda Saudi Arabia kwa mazungumzo juu ya vita hivyo vya Mashariki ya Kati vilivyoanza baada ya mashambulizi ya Oktoba 7 wakati wanamgambo wa Hamas waliposhambulia kusini mwa Israel na kusababisha vifo vya watu 1200 pamoja na kuwachukua mateka watu kadhaa. Israel nayo ilijibu kwa kuishambulia Gaza ambapo hadi sasa vita hivyo vinavyoendelea vimesababisha mauaji ya zaidi ya Wapalestina 34,000. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock pia atahudhuria mkutano huo wa Jumatatu. Rafah. Mtoto wa kike aliyotolewa tumboni mwa mama yake aliyekuwa anakata roho katika hospitali moja mjini Gaza kufuatia mashambulizi ya Israel kwenye eneo hilo ameaga dunia hii leo siku kadhaa baada ya kuzaliwa kupitia njia ya upasuaji. Madaktari katika hospitali hiyo walitoa taarifa ya kifo cha mtoto huyo wa kike aliyepewa jina la Roh, ikimaanisha nafsi. Mama yake Sabrina Al-Sakani alijeruhiwa vibaya wakati shambulizi la Israel lilipopiga nyumba yao mjini Rafah Jumamosi usiku. Mume wake Shukri na mtoto wao wa miaka 3 Malak waliuawa katika shambulio hilo. Sabrin aliyekuwa na ujauzito wa miezi 7 alikimbizwa katika hospitali ya Imirati mjini Rafah na aliaga dunia kufuatia majeraha aliyoyapata. Madaktari walifanikiwa kumtoa mtoto huyo wa kike tumboni mwa mama yake kupitia njia ya upasuaji wa dharura. Madaktari hao walisema Roh alikuwa na changamoto ya kupumua na kuwa na kinga hafifu ya mwili. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema juhudi za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi zinategemea sana uwekezaji binafsi pamoja na ufadhili. Akizungumza katika mkutano wa majadiliano ya mazingira unaofanyika Petersburg, Ujerumani, unaohudhuriwa na wawakilishi wa nchi 40, Scholz amesema mazungumzo yanayotuama tu juu ya ufadhili wa kukabiliana na masuala ya tabia nchi hayatoshi na kunahitajika kuwa na mbinu mpya. Ametolea mfano wa mabenki Kupata uwekezaji kupitia uendeshaji wa miradi mikubwa pamoja na wawekezaji binafsi. Kansela huyo wa Ujerumani amekiri kwamba mataifa yaliyoendelea ni lazima yachukue jukumu la kupunguza gesi chafu, lakini pia akatahadharisha kuwa ufadhili wa hatua za mazingira hazipaswi kuwekewa nchi chache pekee. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.